Mtu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment, chemba ambayo inakuleta karibu na zile issue zote ambazo zinahusu mziki wa burudani kwa hapa nyumbani Tanzania. Tupo na Harmonize kutoka Konde Gang. Siku za hivi karibuni Harmonize alikuwa Rwanda ambako alichapa show, lakini mbali na hayo pia akafanya tour. Umeona bwana, akaibuka na story yake nyingine ya kuomba uraia wa kule kutokana na mapenzi tu ya mashabiki wake Rwanda kule ambavyo wamempokea. Lakini pia akamwaga sifa kedegede kwamba ni nchi moja hivi ambayo ni safi sana, watu wana upendo, umeona bwana, na ukarimu, umeona. Na alijaribu pia kuomba mpaka uraia, kikatengenezwa mpaka national ID identity ya Rwanda ya mchongo hivi, ikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo Harmonize anakwenda kuirarua Kenya. Umeona bwana, anaenda kupiga show yake kule, na kupitia hizo story yake nimeona akiwa na crew yake, akiwa na manager yake Jembe Jembe, lakini cameraman yake akiwa na Mchopa pia na ile timu nzima ya Konde Gang. Kwa hiyo Harmonize atakwenda kuirarua Kenya. Kama kawaida yetu wa Tanzania hatujawahi kukosea. Mara ya mwisho Mtanzania ambaye alipanda hapo ni Mandonga, au sio bwana? Alifanya kitu ambayo Harmonize najua ni mtu ambaye akipata nafasi hataki iwe nafasi tu ya kawaida kawaida. Mara ya mwisho Harmonize alienda kwenye Sauti Sol Festival, ile show ambayo inaandaliwa na Sauti Sol kila mwaka, na akapiga bonge moja show. Je, tutarajie kitu gani kutoka kwa Harmonize kwa usiku wa leo? Mimi ni rafiki wa faida na hii ni RF Entertainment. Kubwa kuliko usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.